Sakata TV.
Top Sakata TV, nguvu ya mtaa.
Habari za masiku.
Alhamdulillah.
Mbona mmependeza leo, naona na mtoto.
Raha.
Raha.
Hii ni raha ya ndoa.
Raha ya ndoa.
Naam.
الهدهد.
صلوا على من جاءنا بالبينات المصطفى، صلوا على من جاءنا بالبينات المصطفى.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Sakata TV, nafikiri mliowahi kuona mwaka uliopita, tunataka kuonyesha kwamba leo Sakata TV imepata mjukuu, kwa maana ilikuwa ni ndoa moja kwa moja, lakini leo sasa tuna mtoto, lakini namuona Amani leo. Bwana Amani, ulisubscribe sana wewe.
Sana.
Sana eh?
Sana.
Habari za masiku.
Alhamdulillah.
Mbona mmependeza leo, naona na mtoto.
Raha.
Raha.
Hii ni raha ya ndoa.
Raha ya ndoa.
Naam.
Yaani unataka kumaanisha kama huyu ndio mtoto ametoka katika ile ndoa ilipita kwenye Sakata TV?
Naam, Sheikh.
Niambie ilikuwaje?
Ilikuwa balaa.
Maraha tu. Naona na Mariamu anacheka cheka.
Lakini
Mariamu, nataka uambie wanatufuata moja kwa moja furaha uliyokuwa nayo kabla tukuingia kwenye, maana mnaenda kwenye sherehe nafikiri.
Ndiyo, leo ni hakika mtoto wetu.
Leo ni siku gani? Hakika mtoto.
Naam,
Mtoto ana siku ngapi?
ana mwezi mmoja.
Ana mwezi mmoja eh? Anaitwa jina gani?
Sofia.
Sofia. Bwana Amani, nafikiri unafurahi eh? Kwa hiyo wacha twende tuwache wanatufuata moja kwa moja waliofuata harusi, na hii harusi leo imekuwa ndio sio kizaazaa, imekuwa maraha. Haya, karibuni basi. Iwa mtoto na mtoto mwenyewe ni mwanamke, yani tumechinjiwa kondoo leo. Haya, inshallah.
المصطفى، صلوا على من جاءنا بالبينات المصطفى.
Ni mja wa sifa hizi alotumwa na Mwenyezi, aondoe uchafuzi uloenea duniani, ali mwingi wa huruma
Wa rahmatullahi wa barakatuh. Ashukuriwe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwingi wa rehma, mwenye uwezo, aliyetufikisha hapa. Kwa hiyo watukufu wageni waarifiwa, siku ya leo ni siku tukufu. Kwanza tunataka radhi kwa kuona muda, waliokuja mapema mtusamehe, binadamu hakukamilika. Tunarudi tena kuja kuonesha matunda yaliyotoka katika ndoa. Avoir un enfant, il faut remercier Dieu. C'est la raison pour laquelle nous sommes ici. Et la fille, elle est là, elle s'appelle Sophie. Kwa hiyo namkaribisha Sheikh Ismail, yeye ndo alisomaga Qur'ani na aka katoto kasomee Qur'ani. Kasisikii mziki tu, kasikie Qur'ani. Na kakisikia Qur'ani nafikiri akatacheza tokonyema. Karibu Sheikh. Akaragachiye mnisamehe. On invite
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. صدق الله العظيم.
Maji pale. Shehe, wanawake wanatoka wanapakaga watoto asali. Mama Hawa bihajati amlishe. Kumbe hata wanawake wanachinja eh. Kwa hiyo mpeni bibi, leteni asali mumpe bibi.
I love you mama, nakupenda sana, takupenda daima, leo kesho na kiyama. I love you mama, nakupenda sana, takupenda daima, leo kesho na kiyama. I love you mama, nakupenda sana, takupenda daima, leo kesho na kiyama.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu, bismillahi naanza. Naishika kalamu ya kumbukumbu ili niweze kuandika. Mama, leo hii tumekusanyika sifa zako kuzitamka. Mimba uliposhika mama yangu ulihangaika, ubavu mmoja ulilala hadi asubuhi ilipofika. Yote ili mwanawe tumboni nipate nusurika. Ulinipenda sana hata kabla duniani sijafika. Miezi 9 ilipokamilika, machungu na maumivu makali machoni mwako yalidhihirika. Mama yangu hospitali walikupeleka. Duniani nilipofika, kilio changu hospitali kilisikika. Nawe kwa furaha machozi yalikutiririka. Alhamdulillah, kwa kumshukuru Allah ulitamka. Kifuani mwako kwa huruma na mapenzi uliniweka. Ulinipaziwa miaka 2 iliyokamilika. Mama, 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 neno la kwanza nililoanza kutamka, hii ikionyesha fika kuwa karibu yako kila mara uliniweka. Usiku ulipofika, mama yangu chumbani ulikaa kwenye mkeka, mikononi mwako uliniweka, maneno mazuri uliyatamka hadi usingizi uliponishika, shuka ulinifunika. Usiku wa manane niliposhtuka, kilio changu kwa mbali masikioni mwako kilisikika. Nawe bila kuchelewa mama yangu uliamka. Uligundua kuwa mwanawe nilishikwa na maradhi ya kutapika, kifuani ulinishika. Kwa huruma na mapenzi dua nyingi mdomoni mwako zilitiririka, ukimwomba Allah mwanawe niweze nusurika. Ukulala ulikesha na mimi hadi asubuhi ilipofika, kwa haraka hospitali ulinipeleka.
I love you mama, nakupenda sana, takupenda daima, leo kesho na kiyama.
Mama, hapa leo nilipofika mama yangu kiukweli uliwajibika, maana mkono ulinishika shuleni ulinipeleka na kunyonyesha njia iliyonyooka. Mema ulionipatia jamii yanufaika. Nisamee mama yangu ikiwa kwa maneno nimevuka mipaka. Ni mengi mema ulionifanyia mama yangu na yakumbuka, hata kama nitapewa mwaka siwezi kuyazungumza nikayamaliza, hiyo ni hakika. Chini ya miguu yako nateremka, najishusha kwako mama yangu, ili kwa Allah nizipate baraka, na kukukumbusha kuwa Allah pepo yangu chini ya miguu yako kaiweka. Nisamee mama yangu, najua sijakamilika, nakupenda sana.
Pepo yangu niwe mama, nasogea mbele yako kukuomba na msama, nipate radhi zako, pepo yangu niwe mama, nasogea mbele yako.
Bi Mariam, nataka nikuulize, naona umependeza na hawa na ndugu zako wamevaa sare. Nataka nikuulize siku ya leo, manake kwa nini leo naona mmependeza mnafanana hivi?
Hawa ni watante wa mtoto wangu.
Watante.
Watante. Sasa wamevaa uniforme kwa juu ya kumpresente na kukamata mtoto wao.
Aha.
Kamata mtoto wako. Yani mtoto wao.
Mtoto wao.
Yani kule kwenu Mali yani. Kama mtoto amezaliwa. Nasikia kuna kilugha mnatumia usubuhi. Kinaitwaje?
Ya usubuhi. Manake anisoma.
Anisogoma. Anisogoma. Alafu mnafanyaje watu wa Mali mkizaa usubuhi inakuwaje?
Inakuwa ni tunaimba, wanamwimbia mtoto anakuwa na makali.
Mnaimba? Sasa mimi nataka muimbe kama mwimbo kadogo kanisogoma.
Sio sisi ndio tunaimba.
Kadogo. Ni wana ndio wanaimba.
Ni Wajare.
Wajare.
Wajare ndio wanatuimbia sisi. Wagrio.
Wagrio. Wale watu wa chini yani.
No, Wagrio ni watu wenye
Jamani, inawezekana ni kabila ya chini maanake hakuna kabila ya chini. Sasa mwe ni kabila gani?
tuko wa Malia wa Soninke.
Soninke. Lakini hamjua hata mwimbo mmoja wa Soninke.
Watatia.
Watatia. Ila alisogoma. Sasa nataka Mariam njoo bado kidogo. Watakutia usio wasiwasi. Sisi tuko kwenye sakata tungeni na mnajua sababu tumemhoji Mariamu eh? Jongea hapa Mariam, jongea Mariam na rafiki zako. Ni kwamba kuzaa hapa Ulaya. Nasikia ulikupa franga. Kweli dada yako eh? Mnafanana kama mikeke, mashallah. Na wewe naona una mimba eh? Siku gani mtoto anazaliwa?
Inshallah.
Inshallah. Na utafanya ni sokoma.
Naam.
Ndio tradition. Hivi vitambaa mmevinunua wapi jamani? Nakwambia vitambaa.
Vinatoka kwetu.
Wapi? Vinatoka wapi? Mali. Kinakuwa na bei gani hichi kitambaa? Huyu ni kabila gani na hii?
Na ni Soninke.
Ni Sonkero.
Soninke.
Sonike. Basi hivi nafikiri mpenzi mtazamaji, kama unavyoelewa, hii imeitwa Ani Sokoma. Hapa ni Ulaya, Denguli. Hapa ni Ulaya, lakini msahau kwao mtumwa. Hawa wamekumbuka kwao, na mtoto akizaliwa kumbe Ulaya wanakumbuka cha kwao. Kwa hiyo leo mmefanya hakika na mkafanya Ani Sokoma. Pale. Kwa hiyo tunakutakia kila la heri. Na mtoto anaitwaje?
Sofia.
Sofia. Mpenzi mtazamaji, unafuata kwenye Sakata TV, mtoto amezaliwa ile ndoa ile ya Mariamu pamoja na Bwana Amani. Bwana Amani kwa wapi? Bwana Amani njoo mara moja. Na Bwana Amani mwenyewe ndio huyo. Njoo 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 mara moja Bwana Amani. Njoo njoo tumalize kwenye sakata yetu. Amani njoo njoo. Amani, unaona wanawake wote, unaona wanawake wote vile mnavyopendeza. Amani, niambie siku ya leo. Mpenzi mtazamaji, ni raha tu. Amani, niambie furaha uliyokuwa nayo siku ya leo, dakika 1 2 3 kwenye Sakata TV.
Naam, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Jamani, tikeni salamu.
Furaha ya leo ya karatimu ya mtoto, alhamdulillah, tunamshukuru Mungu. Nafurahi sana.
Unafurahi sana.
Sana.
Furaha gani uliyokuwa nayo? Mia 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 mpira la haula la quwwata. Yaani jamaa mwisho amezidiwa. Kwa hiyo unawaambia nini kwenye subscribe au kwenye Sakata TV? Jamani nyinyi wote mnasemaje? Asante na kwa mpenzi mtazamaji, tumefuata moja kwa moja Brussels. Kwa hiyo mimi nafurahi sana. Wanatia nini? Naam, kwa hiyo mpenzi mtazamaji, tunataka tufuate Sidiki Jabate, tuone wanavyoingia, halafu tuone wanavyoingia, kama tutaweza kuwa pamoja na nyinyi, basi tunasema hatuna la kufanya. Na mtoto mwenyewe yuko wapi? Leta mtoto tumuone. Nakwambia mtoto anaitwa Sonia, anakunywa maziwa. Ah, mashallah. Namuona, mlete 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 kwenye Sakata TV, hakuna matatizo. Mpenzi mtazamaji, mtoto mwenyewe ndio huyu mliona siku ya ndoa, anaitwa Sonia, kanakunywa maziwa. Sofia, asante sana, nawatakia kila la heri. Kwaherini.
The first thing naweza nikasema kwa babangu ni kwamba I love my daddy so much because ni mtu pekee katika maisha yangu aliyejali maisha yangu toka bado mdogo hadi leo nimekuwa. Allah subhanahu wa ta'ala can bless you kwenye maisha haya duniani na kesho akhera. I love you so much, my dad. Ramadan Harun.
Mengi umenipatia baba, yalokuwa na thamani, na umenisumbukia baba, ili nipate amani. Nikikumbuka nalia sana kwa zako nyingi hisani, na utapotangulia baba, na kuombea amani, upate mazuri. Umenipeleka shuleni mwanao nijisome, ukanipa tumaini ili mimi niendelee, kwa kuwa ulitamani mwanao nikule. Namuomba Rahamani Allah kunilindie, umenipeleka shuleni mwanao nijisome, ukanipa tumaini ili mimi niendelee, kwa kuwa ulitamani mwanao nikule. Namuomba Rahamani Allah kunilindie. Nakupenda baba, takupenda daima. Nakupenda baba, Allah kujalie, akukubalie dua zako baba.
Sakata TV.
Top Sakata TV, nguvu ya mtaa.